License ya mtu mwenye chemist katika Mombasa, kuna dawa fulani, ile leseni yetu ya trade license itabadilisha na kusema ya kwa wewe uza dawa zote, Panadoli, uza dawa za malaria, uza dawa za sukari, lakini kama ni dawa za wandazimu, Rohypnol na dawa zile nyingine ambazo kwamba vijana wanazitumia, mdomo unageuka rangi kuwa blue na green, wewe ukishikwa chemist yako unauza dawa hizo ni sawasawa na umeuza madawa ya kulevya. Dawa hizo zipatikane katika sipitali peke yake, sipitali ambazo kwamba zinajulikana. It is the only way we can be able to control this. Vijana hapa wakitoka, akipata chemist ya karibu, chemist hata haijali ya kuwa kuna karatasi ya daktari ama hakuna karatasi ya daktari, wanapatiwa vijana hii nini. Ni afadhali tuseme dawa hizi zile ambazo kwamba vijana wetu wanatumia kwa sababu zinapatikana kwa urahisi, dawa shilingi sijui 20, 50, kijana anajiona ya kwa yeye hakuna kama yeye, ni Superman, amekuwa Spiderman, amekuwa kila kitu yeye mmoja. Kijana anataka kuwa malaika, hataki kuoga, hataki kwenda choo, hataki kula, hataki kunywa maji.
The issue of prescriptive or prescription drugs that have been abused, but we said we will have a technical team at the ministry working together with our COG to come up with policies to protect our kids from the misuse of prescription drugs, the codeine and the like.
We'll sit with the stakeholders and regulators to find out how we can stop from our young people to access those particular pharmaceutical items without a prescription from a registered and known and trained doctor.